Jana
Kuona nini?
walichokifanya
Niliongea mapema kabisa baada ya mechi ya Kagera na Yanga, sawa. Nilipotoka nje mliniuliza unaionaje mechi ya Tabora na Simba? Nikakwambia naiona mechi ya Tabora na Simba imeisha. Au mkumbuki?
mechi ya Tabora
Na Simba ishaisha.
iliisha kivipi hapo?
Kwa sababu mpaka sasa hivi Lage 3, sawa, Ismail bila. Mpaka sasa hivi Lage 3 Ismail bila. Sasa ulitegemea nini?
Ukiwa unamaanisha nini hapo?
Sijawahi kuona kiongozi yoyote anayeiongoza timu fulani baada ya timu yake kufungwa anasema mimi timu fulani zidi ya Lage peke yake jana. Kwa hiyo ilionyesha kabisa kitu gani kinachofanyika. Na ndio maana mimi nilikwambia kabisa hiyo mechi sitoitizama na wala sitoifuatilia. Unakumbuka nilikwambia mapema hiyo mechi ishaisha. Sisi Simba pointi yetu moja tunaenda kusimamisha wenyewe.
Mfupa uliomshinda Yanga, mfupa ukamshinda Azam, mfupa huo huo amekuja kuutafuna Simba Sports Club. Lihali katika ardhi ya jiji la Dar es Salaam ziko timu nne zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Yanga alishindwa kumfunga klabu ya soka ya Tabora United. KMC alishindwa kumfunga Tabora United. Azam FC alishindwa kumfunga Tabora United. Mnyama Simba Lunyasi angeshindwa naye ingekuwa ni ajabu kweli kweli.
Hiyo no comment. Hiyo no comment.
Lakini amewasaidia.
Hajatusaidia sisi. Simba kutusaidia sisi aje kutufunga. Kama kutusaidia sisi, kwa hiyo anafurahi sisi miaka yote tunavyomfunga.
Hao amewalipia.
Na kuuliza swali, yaani wewe unaenda kumlipia adui yako? Una uwezo huo?
Kwani wewe na Simba ni maadui?
Kwa sababu Simba nimemfunga mara 4. Leo hii mnaongea Simba akaenda kumlipia Yanga kwa Tabora. Kwa nini hiyo Simba asijilipie mwenyewe?
Baada ya mchezo nilisikia Ahmed akisema yoyote aliyemfunga mtani wenu wao wanaenda wana kazi ya kwenda kulipiza kisasi. Kwa hiyo bado tena kwa Azam tena.
Sisi sasa tunamwambia yeye, huyo aliyekuambia. Sisi tunamwambia yeye, sisi kisasi chetu tunampiga mtu mwenyewe. Na ndio maana tunakukaribisheni kwa wingi siku ya kina mama duniani. Siku ya kina mama duniani ndio sisi tunaenda kukaa juu ya kilele cha ligi hii. Na tunatoa onyo. Na tunatoa onyo kwa shirikisho la nchi hii. Na hii kapostini, msiogope. Kama ukamatwa nitakamatwa mimi. Naongea mimi. Tunatoa onyo kwa shirikisho la nchi hii. Tunao ushahidi kuwa walifanya vikao Dubai. Sawa, tunao ushahidi, sio za ndani, zinajulikana. Ndani ya Simba sisi tuna watu wetu. Na ndio maana tunakwambia tuna password zetu sisi. Sawa. Shirikisho watu watano walisafirishwa hapa kwenda Dubai. Na ndio maana marefa wanachezesha hivi.
Miaka iliyopita walivyokuwa wanachezesha hivyo.
Kwa sababu mechi zote za Simba wanachezesha wao. Marefa wabadilishwi, kuna marefa wanne. Tokea ligi ianze ndio wao wanachezesha mechi za Simba, hawabadilishwi. Tunawaambia hivi wanavyochezesha kwenye timu nyingine. Siku ya mechi ya Simba na Yanga kama atachezesha hivi, tutaishi nao mtaani. Tutaishi nao mtaani.
Mbona kama kauli yako tata Nasoro?
Sio tata. Tumesemaje? Kila timu imesajili.
Lakini si ubora pia unaonekana uwanjani.
Kila timu imesajili. Hakuna ubora. Tabora akicheza rafu refa anapuliza filimbi, Simba akicheza rafu refa anakuambia wenzetu. Hiyo haipo.
Mbona Simba amenyimwa penalti?
Na zinaonekana.
Mbona Simba amenyimwa
Mbona useme kagwa penalti ya utata? Mbona usemi hiyo?
penalti?
Mbona usemi nani Tabora kila akienda offside? Mbona uongee kuona?
Kumbe wewe mpira umeangalia.
Au macho ulikuwa una?
Mpira umeangalia kumbe Nasoro.
Sasa unauliza maswali polisi, nilionaje?
Unaambia uangalie.
Mara kwanza ulisema mpira hujaangalia.
Sasa tunawaambia pesa za Dubai zisije kuzipotosha ligi yetu. Tunataka ligi icheze, kila mtu kasajili. Tunataka marefa wasipande ndege moja na timu zinaenda kucheza mikoani.
Yaani kuna watu wanafanya
Mechi ya Simba na Tabora, refa aliochezesha jana akapanda ndege moja na Simba.
Nasoro.
Tunajua kapanda refa, kapanda na msemaji wa Tabora. Unategemea nini? Unakataa hiyo hujui?
Sasa wewe msemaji anafanya nini?
Si mlikuwa airport au hamjui?
Unasemaje wewe msemaji?
Fungu zilishatoka kwenye ndege. Sasa unafikiri kuna mechi tena?
Yaani msemaji kaja kuchukua fungu, timu inasubiri Tabora.
Ahmed lakini aliuliza.
Hatuwezi kuwa nafasi ya 4 hivi.
Ahmed si aliuliza lakini
Hatuwezi kuwa nafasi ya 4 hivi. Kama tunataka kweli kuwa nafasi ya 4, tucheze mpira. Watu walitamba hapa wamesajili. Sasa kama umesajili, mpira uchezwe.
Kwani hawachezi mpira?
Marefa atoe mahaba. Tunaongea tena mahaba sio kwa Yanga hata kwa Simba. Susha leo haya mahaba wasiangalie kwa Yanga hata kwa Simba. Wachezeshe mpira. Watu waone wapi kuna vuja.
Ila Nasoro, mbona unaliangalia kwa upande wa Simba? Kwa upande wa Yanga goli la Ibrahim Bacca kulizungumza yeye.
Lini?
Aliloshika lile goli la Ibrahim Bacca
Goli ya nani? Umeona goli la Ibrahim Bacca, nikukumbushe. Penalti Simba mpaka sasa hivi ya jana wamepiga penalti 11. Umewahi kuiona dunia gani?
ni miongoni mwa matukio ndani ya
Nakuuliza, umeona dunia gani? Penalti nyingi za utata. Mbona useme nani yule ya Mashujaa na Shabalala penalti ya utata? Unaongea nani Bacca tu? Ukisema tuongeza utata za Simba, 99% penalti zote za utata.
mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu bwana.
Hakuna hiyo. Sisi tuna
Si mnaona mnapasuka.
wachezaji wa quality. Tunataka timu yoyote ile ichezeshwe mpira fair play, uchezeshwe mpira. Sisi hatutaki tubebwe. Sisi tunataka pichi iongee. Na sio iongee kwa Yanga. Kila timu tunataka pichi iongee. Marefa atoe mahaba, wachezeshe mpira.
Nikuulize swali dogo.
Uliza.
Kadi ya kwanza kabla ya goli kufungwa ilikuwa ni kadi ya rali ya mchezo dhidi ya Kagera.
Kadi ya nani? Kagera nani? Kuna kadi nyekundu?
Kadi ya kwanza ya njano. Mwalimu alionekana kama, mwamuzi alionekana kama anataka kuwapoteza mchezoni.
Si kweli hilo. Kagera walicheza na walikuwa wanakwenda, hakuna offside. Ah, puliziwa offside hata nini? Na wewe Yanga alikuwa anashambulia. Jana tulikuwa tunaona kila akienda Tabora offside. Kairudia mechi. Siku tunatizama kairudia mechi. Watoto walitolewa kwenye mchezo mpaka wametoka. Wamefungwa kwa kulazimishwa. Mpira si tumeona?
Au Nasoro baada ya
Kuna mtu hajaona? Na ndio maana uwanja wa KMC mlivyoniuliza nilikwambieni hakuna mechi.
Wewe mpira umeonaje?
Unakumbuka nilikwambia? Unakumbuka nilikwambia hakuna mechi? Na kweli imekuja kuthibitisha hakuna mechi. Baada ya mechi kuisha, kiongozi wa Tabora anaongea mimi Simba.
kiongozi wa Tabora ni nani?
Wage umjui? Hakuongea jana. Sasa unaona kuna mechi hapa imechezwa? Si ushahidi vipo, vyombo si vipo kaongea. Uliwahi kuona timu inacheza na Yanga kuna kiongozi wa timu pinzani akaongea mimi Yanga? Nitajie.
Leo kumbe inawauma
Au unaonea donge Nasoro Simba Sports
Nani? Waonea donge nini?
kwa mpira.
kuwafunga?
Mimi Simba siwaonei donge kwa sababu mimi najua pointi tatu zangu za ushindi anazo yeye. Iwe mvua, iwe jua. Na sisi kama hatujawafunga Simba tunajua wakicheza na sisi wana mchezo wa kujiweka wenyewe. Kama hawajajiweka wenyewe Simba hawajisikii raha.
Wanakuambia huu ndio ubwela wanaoanza kuutumia. Ubwela
Ubora kwa wengine sio kwa Yanga. Kwa Yanga, Yanga akishindwa kufunga Simba anajiweka mwenyewe. Haujaona kajiweka mwenyewe? Na Simba kama hajajiweka mwenyewe hajisikii raha.
Simba
Kama hajajiweka hajisikii raha.
Ulikaa kileleni kwa muda ukasikia baridi ukashushwa. Jana mwenye nafasi yake amerudi kileleni Simba Sports, Ahmed Ally akitamba.
Hili swala nililijibu tokea juzi. Nilikwambia mechi ya Yanga na Kagera mimi sihesabu naenda kuongoza ligi. Unakumbuka nilikwambia mechi naenda kuongoza ligi mimi, mechi na Simba ndio mechi naenda kuongoza ligi na ndio mechi naenda kutangaza ubingwa. Mechi za kufungwa Yanga Afrika ndani ya ligi hii zishaisha.
hujaenda kwa Tabora bado.
Iwe Tabora, iwe nani?
Hujamfuata Azam nyumbani kwake.
Nani?
Pale pale.
Hazamu mimi na yeye anajua mwenyewe. Ile kashinda mechi inakuja, utakuja kuzungumza.
Pale pale mnarudi.
Na pale pale sisi tushai kushinda mara, sisi na Azam mara nyingi tumeshinda sisi kuliko Azam pale pale Chamanzi.
Asa mfupa kumbe ulikushindwa vipi?
Hiyo ni mechi tu. Na kipindi kile ya wachezaji wetu sio hakuwa sawa.
Kumbe ni mechi.
Hii tunaiongea timu ipo kwenye quality ya hali ya juu. Timu inataka kwenda kuchukua ubingwa. Ikifikiaga muda kama huu, hakuna mtu akwenda kumzuia Yanga kuchukua ubingwa.
Lakini mwalimu naye pia anazungumza, Richard Tausi, Simba na Yanga anaziona alama 6 kabisa.
Kama anaziona mwache azione, tukishakuja kukutana atatuambia. Wewe ukiniambia Tausi anaziona alama 6 kwa Yanga na Simba. Sisi tunajua kwa Simba anaenda kupewa, si wale wale.
Kwa Simba?
Kwa Simba na Azam ni wale wale kama Tabora na Simba. Ni wale wale.
Yes,
Hebu fafanua kidogo.
Nakwambia haijawahi kuungana Tabora nani Azam mpaka kaburini.
Kuungana Azam na Yanga.
Haijawahi kuungana Azam na Yanga hata siku moja. Na wakati sisi tunajua Simba na Yanga, Simba na Azam mtu na shangazi yake tunaweza kuungana? Katika mechi 20 Simba na Azam, Azam kashinda mechi 2 na watu wanafungwa wanafurahi. Hao wanasema sisi tuangalie Azam waende kumfunga Simba. Sisi Simba tunaenda kumfunga wenyewe. Na kama Simba wao wanaweza waseme si Yanga tunaenda kumfunga wenyewe kama tunavyoongea sisi.
La mwisho nikimalizia, kama ikatokea Simba akapata sare ama akawafunga, mtajisikiaje?
Mara ya mwisho Simba na Yanga kupata sare ilikuwa lini? Mpaka namba anaenda kupata sare. Nikumbushe. Na leo mimi sikumbuki.
Sasa si ndio hilo ameanza kuinject.
Wewe unaambiaje kama atapata sare? Mara ya mwisho lini alipata sare?
Sasa Simba anataka ubingwa. Simba anapoamua jambo, Simba anapoamua jambo lake kuna kumzuia katika ardhi.
Kwani kipindi chote hizo alikuwa hataki ubingwa? Kwani tripo zote alipofungwa alikuwa hazuiliwi? Tuliwapiga goli 5 wakasema kuna maduka. Tuliwapiga goli 2 wakasema wana maduka, wakaja kusajili watu wote wapya pamoja na kocha. Kapigwa ya kwanza, kapigwa ya pili. Naye duka. Naye duka. Hii ndio Yanga.
Hii?
Kuna lingine kawaambia shirikisho. Kama kuna shida wao na Khalid Aucho wazungumze.
Kama
Kuna shida wao na Khalid Aucho wazungumze.
Kwa nini?
Hakuna siku ya mechi na Kagera mchezaji wa Yanga aliocheza vizuri kama Khalid Aucho. Unalikubali unalikataa?
Wewe ndio umeona hivyo.
Sio mimi. Kaangalia ile klipu, kaangalia ile klipu.
Lakini kila mmoja mtazamo wake.
Sisi unajua watu wa Yanga tuna